Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 13 kuashiria kwamba lesoni ya juma hili ndiyo ya mwisho katika robo hii, kumaanisha kwamba wiki ijayo tutaianza lesoni nyingine mpya. Mada ya lesoni juma hili inasema itakuwa ni hitimisho kumjua Yesu na neno lake. Hitimisho kumjua Yesu na neno lake, ikiwa ni katika wiki ya Disemba 21 hadi Disemba 27. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutampisha Mwalimu Antoni aweze kutubariki kwa ombi.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu, asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa sabato njema, asante kwa kuwa nasi, kutupea afya na zaidi kutulinda na kutuongoza. Tunapoenda kujifunza somo hili, tunaomba Roho wako akawa mwalimu na mtafsiri wa kila jambo. Ni katika jina la Yesu naomba pia na kuamini.
Amina. Mwalimu, tumekuwa na takriban lesoni 12 ambazo zimekuwa na mafunzo mazuri sana.
Naam.
Wiki jana mwalimu, tuliangazia nini kwa muhtasari?
Mwalimu, wiki jana tuliweza kuongelea Yesu akiwa msalabani ama kukufa pale kwa Yesu msalabani. Tunapatana na watu ambao waliweza kumpeleka Yesu
Pilato.
kwa Pilato ili aweze kuhukumiwa kifo.
Naam. Naam.
Wao hawakuwa wanataka kumuua, sababu walidai ya kwamba walikuwa wanataka kujihifadhi mpaka waweze kushiriki lile Pasaka pale. Ile walikuwa wanataka kupelekea serikali ili serikali ichukulie Yesu hatua wamhukumu kifo. Tunaona mambo kadhaa mwalimu ambayo yaliendelea pale, wanaulizwa kama waachiliwe Yesu ama waachiliwe Baraba.
Baraba.
Wanamchagua Baraba pale, wanamkana Yesu mpaka tendo nzima kabisa, mpaka Yesu anaweza kutwikwa msalabani. Lakini na pia wakaandika lile title pale juu, anwani.
Anwani. Naam.
Yesu Kristo mfalme wa
Wayahudi.
Wayahudi, ikiashiria vile tuliweza kusema Yesu Mungu na yeye alitumia hiyo fursa kuweza kwamba kueneza injili zaidi ya watu kukua na amu zaidi ya kutaka kujua huyu Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi ni nani.
Naam. Fursa.
Na pia kumbuka alikuwa afufuke baada ya siku 3. Kwa hivyo ilikuwa kabisa watu hakikisha ameshakufa, ili akifufuka pia isikuwe na pingamizi, waweze kusema yule Yesu kasulubishwa pale ashafufuka.
Naam, na mwalimu, tuliweza kuhoji kwamba kuna wale ambao walikuwa wakisema msulubishe, msulubishe.
Naam.
Na tuliweza kufikia kauli kwamba je, uko miongoni, ama kuna swali ambalo tuliweza kuuliza, je, uko miongoni mwa wale ambao wanasema msulubishe, msulubishe?
Msulubishe. Naam.
Kumbuka tunapotenda dhambi mwalimu, ni kana kwamba tunamsulubisha Yesu msalabani, kulingana na kitabu ni cha Waebrania 6:6.
Kila wakati. Naam.
Mwalimu, fungu la kukariri wiki hii linapatikana katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 5 aya ni ya 39.
Inayosema mwachunguza maandiko kwa sababu mwadhani kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Mwalimu, je, ukiangalia muktadha huu ni kipi ambacho kinajitokeza bayana?
Naam. Mwalimu, ni watu kutojua Yesu, kwa sababu watu wamejieka ama wanafikiria kwa maandiko ama tuseme kujifanya mwalimu.
Naam.
Ni wanafiki, watu ni wanafiki.
Naam. Naam.
Wanajifanyia kwamba ni watunzaji wazuri wa maandiko tu. Unakuta mtu anasoma Biblia, anapiga Biblia pale kabisa, lakini ukiangalia tabia zake haziendani na zile tabia ya Yesu.
Kwa hivyo Yesu tunayemsoma kwa Biblia, watu wakimtazama wanapata ni kana kwamba maisha ambayo tunaishi ni kana kwamba tunamhubiri Yesu mwingine mwalimu.
Hawamuoni. Naam.
Kwa kimombo wanasema what we need is the transformation and not the information mwalimu. Kwa sababu iwapo utakuwa na information, iwapo utakuwa na habari bila kuwa na badiliko mwalimu, itakuwa ni bure kabisa mwalimu.
Right. Ina maana. Naam.
Kwa sababu ukiangalia katika fungu la kukariri ambalo linasema mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Mwalimu, kwa hivyo maandiko yanamzungumzia nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Lakini haitoshi pekee tu kuyasoma maandiko pale. Kuna zile nguvu ambazo zinapatikana ndani ya maandiko. Ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 1:16.
1:16 Warumi nasema hivi, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu Kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Kwa hivyo tumeona kwamba maandiko yana uwezo wa kufanya nini?
Unaleta wokovu, yanaleta wokovu.
Inaleta wokovu mwalimu.
Naam, naam.
Kwa hivyo iwapo maandiko ama iwapo maandiko hayaleti ule wokovu mwalimu, basi inakuwa ni kana kwamba ni kazi bure mwalimu.
Mwalimu, 17 inasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Kwa hivyo haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya, naam.
Maandiko. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumapili ambayo ina mada inayosema kukutana huko Galilaya. Somo letu litakuwa limekita mizizi katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 21 aya ni ya kwanza hadi 9 mwalimu.
Inasema hivi, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana wa Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni njarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhira 200, huku wakilikokota lile njarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto na makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate.
Mwalimu, inakuwaje kuwaje wanafunzi wa Yesu ambao kidogo sasa wamekuwa ni wavuvi wa watu wanarudi kwa ile kazi yao ya kitambo ya kuvua samaki?
Mwalimu, unajua ni hawakuwa bado imani imekomaa ili waweze kutia nanga kabisa katika kazi ya kuhubiri Yesu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo walisuzia nyuma tu ama waliupoteza mwelekeo wao. Ile mtu anasema hata kama nahubiri, wacha pia nipige kazi yangu hapa na pale. Ndio maana tunaona wanaelekea kuendelea kuvua samaki. Ndio maana hata Yesu anapokuja wanashindwa kumtambua, hawamuoni.
Mwalimu, kwa hivyo kuna wakati mwingine labda tumeokolewa lakini tunarudi nyuma kidogo mwalimu, kwa zile yale mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya kitambo mwalimu, kwa sababu unapata hawa pindi tu wanapokuwa wavua samaki mwalimu, Yesu anapokuja wanakosa kumtambua mwalimu.
Naam. Naam. Naam.
Na kumbuka wawa hawa, Yesu alisema angekufa na baada ya siku tatu angefanya nini? Angeweza kufufuka.
Naam.
Lakini pia hili hawakuweza kulitambua mwalimu. Wanamfuata Petro ili kuweza kwenda kuvua samaki. Usiku kucha hawajapata kitu mpaka pale ambapo Yesu anaingilia kati mwalimu.
Hawapati kitu. Naam. Anapokuja.
Kwa hivyo kuna wakati mwingine mwalimu, mambo tunayafanya na tunaona ni kana kwamba yamegonga mwamba, mpaka pale ambapo Yesu anaingilia kati tunapata kwamba wanawapata samaki si mmoja bali samaki wengi sana mwalimu.
Naam. Naam.
Inakuwa hata shida kuweza kuwavuta ufuoni mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo wakati mwingine tumekatishwa tamaa, lakini pindi tu Yesu anapoingilia kati mwalimu, mambo yanakuwa sawa sawa.
Mwalimu, pia kuna uwezekano kazi ambazo tunafanya za kila siku zinaweza kutuzuia tusimuone Yesu.
Naam. Naam.
Kwa maana kumbuka wale majamaa walikuwa wao wako busy kuweza kushika samaki pale.
Naam.
Lakini hawamuoni Yesu. Kwa hivyo kuna uwezekano kwa kazi zetu za kila siku, za mkato wa kila siku, kuna uwezekano tumezipea kibao mbele mpaka hatuwezi muona Yesu, hatuwezi sikia Yesu akituita, hatuwezi mkubali Yesu katika nyoyo zetu ili aweze kutuisha na kutubadilisha.
Mwalimu, sijui kama utasoma 12, 21, 12.
21:12 nasema hivi, Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyedhubutu kumuuliza, huu nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana.
Mwalimu, soma 5.
5 inasema, basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo?
Mwalimu, unajua mara nyingi unapata kwamba njia ambazo Yesu alikuwa akizitumia, alihakikisha kwamba amekidhi mahitaji ya kimwili ya watu kabla ya kutangamana na wao.
Naam. Ya watu. Naam. Naam.
Anawauliza kama wana kitoweo, na kwa kweli hawana kitoweo.
Naam.
Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho anafanya ni kuweza kuandalia kitoweo mwalimu.
Mlo. Naam.
Sisi Wakristo mwalimu, sijui sisi mara nyingi waga tunasema tutakuombea, tutakuombea, hata kama tuko na nafasi ya kuweza kusaidia mtu mwalimu.
Kusaidia.
Labda mtu ana hitaji la pesa ama hitaji la kitu ambacho uko nacho, lakini Wakristo wengi tabia yao imekuwa nitakuombea bila
Naam. Nitakuombea. Kumaliza kutusaidia mtu kusolve hizo maneno za kiutu, mashinda za kibinadamu yani.
mwalimu. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, ili tuweze kufuata njia ya Yesu Kristo ambaye ni kielelezo, inatupasa wakati mwingine pale ambapo watu wako na mahitaji ya kimwili mwalimu, na iwapo tuko katika nafasi ya kuwasaidia, ni jambo la busara kuweza kufanya nini?
Naam. Kuwasaidia.
Kuwasaidia kabla ya kuweza kuwahubiria.
Naam.
Mwalimu, unajua kuna watu tunakwenda kuwahubiria watu ambao wana njaa mwalimu, tumbo zinasokota na we bado unajaribu kuwahubiria, inakuwa ni vigumu sana mwalimu. Soma 18 mwalimu.
21:18 nasema hivi, akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka.
Mwalimu, hii Yesu alikuwa akimuelezea Petro aina ya kifo atakachokufa mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo kitu ambacho niliweza kujifunza hapa ni gharama ya wanafunzi mwalimu.
Naam.
Watu wanafikiria mwalimu, unapomfuata Yesu njia imenyoka tu kabisa.
Naam.
Watu wengi wahubiri wa siku hizi mwalimu wanasema kuja ili uweze kupokea mwalimu.
Kuja ukitegemea mibaraka.
Ni kana kwamba injili siku hizi imekuwa kiteka uchumi mwalimu. Kwa hivyo watu wanakuja wakiwa na matarajio kwamba njia ya Ukristo imenyoka, na pale ambapo wanakumbana na pingamizi ama wanakumbana na matatizo, wanaona ni kana kwamba Mungu amewagura.
Naam. Naam.
Lakini sio hivyo mwalimu. Kwa hivyo inatupasa kuweza kuambia watu katika safari ya Ukristo mwalimu, kuna changamoto nyingi sana. Huyu bwana mwalimu ameambiwa vile atakavyokufa, lakini bado hamguri Yesu mwalimu, anazidi kumfuata Yesu.
Naam. Naam.
Mwalimu, na ukisoma 21:15 kushuka, tunamwona Yesu akimuuliza Petro mara tatu, je, wanipenda? Je, wanipenda?
Anajibu naam.
Na je, wanipenda mwalimu?
Naam.
Petro alikuwa amemkataa Yesu mara ngapi?
Tatu.
Mara tatu. Na anamuuliza mara ngapi iwapo anampenda?
Naam. Tatu.
Mara tatu mwalimu. Kwa hivyo ilikuwa kuhakikisha, na hili aliweza kuliuliza mbele ya wanafunzi wengine wakisikia.
Naam.
Kwa hivyo inakaa mara ya tatu inakaa ni kana kwamba Petro aliona
Anachoka huyo.
Petro aliona ni kana kwamba mwalimu, unajua mtu akikuuliza mara tatu unaona anataka kuniaibisha ama nini.
Naam.
Kwa hivyo anajaribu, anajibu lakini ila kwa huzuni tu hivi.
Naam.
Kitu ambacho nilijifunza pale mwalimu ni restoration, yani urejeshwaji.
Naam.
Yesu anajaribu kumrejesha Petro katika utume. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu yenye mada inayosema kudumu kumtazama Yesu.
Naam.
Mwalimu, mbona tuzidi kudumu kumtazama Yesu?
Mwalimu, kuzidi kumtizama Yesu ni kutupea nguvu ya kila siku ili tuweze kufanikiwa katika kwanza kwa maisha yetu ya kila siku na pia katika kumhubiri ama kuhubiri Injili.
Naam. Naam. Naam.
Mwalimu, kumbuka Injili si yetu, Injili ni ya Yesu.
Naam.
Unaona, eh? Kwa hivyo tusipomtegemea Yesu kila siku, Hatuwezani na injili yake.
Na mwalimu, na ukisoma katika kitabu ni cha waraka kwa Waebrania 12:2 inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Mwalimu, Yesu ndiye anaanzisha imani yetu na ndiye anaweza kuitimiza mwalimu. Kwa hivyo macho yetu lazima yaweze kuwa yameangazwa, ya kuwa yameangaza kwake mwalimu.
Mwalimu, tusipojikana na kuweza kukufia dhambi zetu kila siku ili tuweze kuuishwa kila siku na Roho wa Mungu, hatuwezi kamwe kukua pamoja na Yesu.
Naam. Naam. Naam, mwalimu, tutasoma 23 hadi 25.
Yohana 21 mstari wake 23 unasema, basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Huyu ndiye yule mwanafunzi aliyeshuhudia haya na aliyeandika haya, nasi tunajua kuwa ushuhuda wake ni kweli. Kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona watu walielewa visivyo kile Yesu alichomaanisha aliposema ikiwa nataka huyu akae hata ni japo, imekupasaje wewe unifuate mimi. Walifikiri linamaanisha kwamba Yesu angerudi kabla ya Yohana kufa. Kadiri muda ulivyopita na Yohana akawa mzee, ingekuwa zahama ikiwa angekufa, ambalo bila shaka alikufa na Yesu alikuwa hajarudi. Yohana anasahihisha uelewa huu mbaya kwa kuonyesha kwamba lilikuwa jambo la mapenzi ya Yesu, si unabii wa kile ambacho kingetukia.
Mwalimu, mimi ninge ongelea hili la kwamba Yesu anamuongelea huyu Bwana Yohana anaposema watu wanapochukua dhana ya kwamba anamaanisha hataweza kukufa.
Naam.
Unaona mwalimu, 23 inasema ili neno liliweza kuenea sana, ambapo Yesu amesema eti kwamba hangekufa. Kwa hivyo kuna uwezekano watu kueneza injili ambayo haipo, uongo zaidi ya kueneza ukweli, kwa sababu tunakutana na hao ndugu wanaeneza ile ambacho walisikia, lakini kwa uelewa wao, si katika muktadha, na likaweza kuenea sana.
Ukweli. Sikia uelewa wao na mwalimu.
Ila kuna ile inamaanisha iliweza kufunga ile nafasi wangetumia kuweza kuhubiri injili ya kweli.
Mwalimu, kwa sababu ukitazama kuna watu ambao waliosikia ujumbe ule na wanamuona huyu bwana anakufa, ingekuwa ni kikwazo kwa wao, kwa sababu kulingana na wale wengine walisema huyu hafi mpaka Yesu amerudi, lakini amekufa mwalimu.
Naam. Yesu aje.
Kwa hivyo wakati mwingine mwalimu, tunachukua matukio fulani na tunaweza kuyapatia kipaumbele kulingana na vile ambavyo sisi tunaelewa, lakini si vile ambavyo ni kusudi la maandiko mwalimu.
Naam. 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 Yapo. Naam.
Kwa hivyo uelewa wa binadamu unakuwa juu ya kusudi la Mungu mwalimu.
Naam.
Swali limeulizwa hapa chini ni mara ngapi watu wengine ambao ungewatazama na kupendezwa nao wamekukatisha tamaa? Ni masomo gani ingawa ni magumu ulijifunza kutokana na uzoefu huo? Mwalimu, mimi kile ambacho niliweza kusoma hapa ni mwanadamu asije akawa kioo.
Naam.
Mwalimu, unajua unapomtazamia mwanadamu kuwa kioo, mwanadamu ana mapungufu. Akipungukiwa mwalimu, sijui inakuwa vipi, imani yako itadidimia ama itakuwa vipi.
Oh, nakufa. Naam.
Kwa hivyo tuweze kumtazamia Yesu ambaye ndiye kielelezo mwalimu.
Naam.
Yesu ndiye kielelezo. Usije ukamtazamia mwanadamu. Mwanadamu mfu mwalimu, mwanadamu hufa.
Ya, naam. Naam.
Mwanadamu pia ni mtu ambaye ni kiumbe dhaifu mwalimu.
Ni kiumbe dhaifu.
Kwa hivyo
Kwa hivyo unasema mwalimu, mtu asiende kanisani akifuata mtu fulani.
naam, kuna watu ambao mwalimu, ukiangalia hata masomo unapata mtu anasema ni mwanafunzi yeye ni mwanafunzi labda wa mhubiri fulani.
Naam.
Unapata hata mhubiri akiwa ametuhumiwa ama labda amefundisha kitu ambacho si sahihi, kwa sababu ni mwanafunzi wake, umeweka imani yako kwa yule mtu, Unapata kwamba kile ambacho wamesema ndicho unafanya na si kile ambacho Biblia inaelezea.
Naam. Kwa huyo mtu. Naam. Naam.
Kwa hivyo hili ni onyo kwa sisi ama kwa wale ambao wanamtumainia mwanadamu.
Naam.
Kumbuka katika Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, mwalimu.
Amtegemeaye.
Niliweza kuona kwamba tukidumu kumtazama Yesu mwalimu, tutabadilishwa kufanana na yeye. Na mwalimu, siku ya Jumanne ni nuru na giza. Mbona nuru na giza mwalimu?
Mwalimu, kwamba kwanza hakuna kitu, giza haipo. Giza ni ukosefu wa nuru.
Na mwalimu,
Kwa hivyo na nuru ambayo tunayozungumzia hapa ni nuru ya kulijua neno la Mungu.
la Mungu. Naam.
Kwa hivyo ukosefu wa kujua neno la Mungu unaleta giza ama unaleta kukua misinformation. Mwalimu, Yesu ndiye nuru. Nuru kwa sababu ameweza kutuangazia kupitia kwa maandiko ama neno.
Neno lake. Naam.
Kwa hivyo usipokuwa na neno la Mungu ama usipokuwa na neno la Yesu ambalo anaweza kutuangazia kulipitia, hakika nuru haipo. Hiyo ni 8:44.
8:44 inasema hivi.
Naam.
8:44 inasema hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Tangia. Naam.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba ya huo.
Uongo.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu, tusipomtegemea Yesu ambaye tumeona kwa katika 8:12 ambaye ndiye nuru ya ulimwengu, basi tunakuwa wa Ibilisi shetani.
Naam. Kama vile ambavyo tumekuwa tukisema ubinadamu wenyewe hauna ujuzi wa kumjua Mungu mwalimu. Kwa hivyo lazima tuweze kumkubali Yesu aweze kutuangazia.
Naam.
Na anapotuangazia, ukisoma mwalimu katika kitabu ni cha Zaburi 119 105 inasema nini?
Zaburi 119 115 inasema hivi.
105.
105 samahani, inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Kwa hivyo neno la Mungu linaweza kutumulikia mwalimu.
Naam.
Na tunajua Yesu ni njia. Kwa hivyo anapotumulikia mwalimu tunakuwa tuko salama.
Naam.
Lakini pindi tunapo jihusisha na shetani mwalimu, tunakuwa tuko gizani.
Naam.
Siku ya Jumatano ni teolojia toka juu au toka chini. Mwalimu, kuna tofauti gani kati ya juu na chini?
Mwalimu, kati ya juu na chini hizo ni tofauti mbili kubwa kabisa.
Naam. Naam.
Kama vile watu wanasemanga ni linaonekana kama juu na chini ama kama giza na mwanga.
Mwanga.
Yaani ni vitu mbili haziwezi changanya ama haziwezi tumika badia.
Naam. Naam. Mwalimu, sijui kama unaweza kutusomea kitabu ni cha Yakobo sura ni ya kwanza aya ni ya 17.
Yakobo 1:17 inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Naam. Mwalimu, kwa hivyo tumeona kila chema kinatoka wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo ni kumaanisha hapa duniani ni nini ama hapa chini?
Hamna chema hapo.
Hakuna chema ambacho kinaweza toka hapa duniani mwalimu.
Naam.
Ukisoma katika kitabu ni cha Wakolosai sura ni ya 3 aya ni ya kwanza inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hivyo Biblia inaweza kutuambia tuweze kutafuta yaliyo wapi?
Ya juu.
Yaliyo ya juu mwalimu. Ni kumaanisha ambayo yako hapa chini ni ubatili tu ama ni ya muda tu mwalimu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima tuweze kumtafuta Yesu Kristo aliye juu ili tuweze kufikia uzima wa milele.
Naam.
Mwalimu, nikinukuu lesoni inasema teolojia kutoka chini inaweka kanuni na viwango kwa ajili ya Mungu na neno lake. Mawazo ya kibinadamu yakiwa na dosari na yenye mipaka na ya dhahania kama yalivyo, yanakuwa mamlaka ya mwisho ya jinsi watu wanavyo tafsiri neno la Mungu. Huu unakuwa ni mtego wa hatari kiasi gani kuangukia ndani yake. Teolojia kutoka juu kinyume chake inaitikia kwa imani na imani kwa Mungu na neno lake kwanza. Mwalimu, unajua kuna wale ambao wanataka wazione ishara kwanza ndiposa waweze kuamini.
Naam.
Lakini kuna wale ambao wanaenenda kwa imani ambao tumeona kulingana na lesoni kwamba hii ndiyo teolojia kutoka juu. Mtazamo wa ulimwengu wa maandiko badala ya falsafa ya zama ndio mwongozo wa kuelewa na kufasiri maandiko. Maoni ya wanadamu lazima yatiishwe na kulitii neno la Mungu na si vinginevyo, mwalimu.
Naam.
Kuna wale ambao wanataka kwanza waweze kutumia reasoning, waweze kutumia fikra zao kwanza ama akili zao.
Akili zao kwanza. Naam.
Wakishatumia akili zao ndio wanakuja kwa neno la Mungu, ama wanataka kuichambua Biblia wakitumia akili yao kwanza kabla ya kwenda kwa neno la Mungu, mwalimu. Hivi viwili havioani, mwalimu.
Naam.
Tunaenda kwanza kwa neno la Mungu ili kuweza kutuangazia, ili tuweze kufukuza zile preconceived ideas, ili tuweze kufukuza giza ambalo pengine liko katika maisha yetu, mwalimu, kwa sababu kuna mambo ambayo hatuwezi tukajua tunayo iwapo hatutaenda kwa nuru ili tuweze kumulikiwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nuru lazima iweze kufukuza giza ndani ya maisha yetu ili tuweze kuona, ili tuweze kuwa na teolojia ya juu, mwalimu.
Mwalimu tupe Filipi 3:20.
Nasema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Naam. Naam. Sisi wenyeji wetu ni wa Kwa hivyo na tunapaswa kumtazamia Yesu ili aweze kutufikisha mbinguni.
mbinguni.
Mwalimu, 7:17 Yohana.
7:17 Yohana.
Naam.
7:17 Yohana inasema hivi, inasema mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu.
Naam. Kwa hivyo mwalimu, kwanza tumeona kwamba urajia wetu ni wa mbinguni.
Uraia wetu.
Uraia wetu ni wa mbinguni.
Naam.
Hapa duniani sisi tu wasafiri tu.
wapita njia tu.
Na alafu Yohana anasema tukitaka kujua kama tungalikuwa na haja ya kujua mambo ya Mungu, tungeyafuatilia ama tungetia nia kutaka kuyajua kiwingi ili yaweze kutuongoza mpaka mbinguni.
Kusikia neno la Mungu ni zaidi ya upokeaji tu wa habari. Inamaanisha pia kufanya mapenzi ya Mungu, na hili ndilo mwitikio hai kwa kulisikia neno. Mtu akipenda kuyapenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu mwenyewe. Na kusikia huku na kutenda neno la Mungu ni udhihirisho wa kumpenda yeye. Mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Makao kwake. Naam.
Mwalimu, kwa hivyo upendo huu lazima tuweze kuudhihirisha.
Naam.
Hatuwezi sema tunampenda Kristo bila kudhihirisha upendo wetu kwa yeye.
Naam.
Na jinsi ya kudhihirisha upendo huu, mwalimu, ni kufanya kile ambacho ameagiza sisi tuweze kukifanya, mwalimu.
Kristo ametuagiza Naam.
Na kumbuka, si kwa nguvu zetu. Unapomkubali Yesu Kristo anakuwezesha kufanya yale ambayo kidogo unaona ni magumu kuyafanya.
Kufanya
Kwa hivyo tunaona kusikia neno la Mungu, mwalimu, ni zaidi na upokeaji tu wa habari. Lazima kuweze kuwa na badiliko. Ndiposa tulipokuwa tukianza, mwalimu, tulisema kile ambacho tunataka ni mabadiliko, bali si habari.
Naam. Naam.
Kwa sababu unaweza kuwa na information without transformation. Kwa hivyo vitu hivi viwili lazima viende sako kwa bako. Lazima tuweze kupata information ni vizuri, lakini information without transformation, basi hiyo itakuwa ni kama kazi ambayo imekufa, mwalimu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima information iambatane na transformation. Lazima upate habari ya Yesu Kristo, na unapopata habari ya Yesu Kristo haukwami pale.
Naam.
Unamuomba Yesu akuwezeshe kupata badiliko ndani yako, mwalimu, ili uweze kuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo.
Naam. Naam.
Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Alhamisi ambayo ina mada inayosema kukaa ndani ya Yesu.
Mwalimu, sijui kama utatusomea kitabu ni cha Yohana 12:32 ili tuweze kuona kukaa ndani ya Yesu Kristo. Na tutakuwa tunajaribu kulijibu swali ni kwa njia zipi kauli hii ya kuvutia inaelezea mamlaka ya Yesu Kristo.
Umesema 12?
32.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Mwalimu, Yesu akifanya nini?
Akiinuliwa Juu ya nchi.
Wapi? Atafanya nini?
Atatuvuta kwake.
Mwalimu, sijui kama unaweza kutupatia sijui kama unaweza kudadavua aya hiyo mwalimu.
Mwalimu, Yesu alikuwa anatuonya ya kwamba atakapofika kwa Baba ama mbinguni, ambapo alisema anaenda kutuandalia
makao,
pia sisi atatukujia ili alipo pia sisi tuwepo. Inamaanisha Yesu kwanza, mwalimu, kumbuka, aliweza kutuachia Roho wake Mtakatifu ili aweze kutuhifadhi na kutusaidia kufanya kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo jukumu letu tu pekee ni kujitwika sasa hapo, kushikilia hapo hapo, tukae na yule Roho ili aweze kutusaidia kukaa ndani ya imani ambayo Yesu anataka ili aweze kutuvuta penye alipo.
Na mwalimu, kumbuka 12:32 inarejelea Yesu anapokwenda pale msalabani.
Naam.
Tunajua kwenda kwa Yesu msalabani kulikuwa kuweze kumfanya yeyote atakayemwamini asije akapotea, bali aweze kuwa na uzima wa milele.
Naam.
Kwa hivyo tunajua pasipo umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi.
Naam.
Kwa hivyo Yesu Kristo lazima angekufa kama kafara ambayo ilikuwa imetabiriwa katika Agano la Kale.
Naam.
Na atakapokufa, wale ambao watamwamini ama wale ambao watakaa ndani ya Yesu Kristo atawawezesha kufika moja kwa moja ama atawaunganisha kwa Baba.
Naam.
Kwa hivyo Yesu ndiye njia, kweli na uzima, na ni yeye anaweza kutuunganisha moja kwa moja hadi kwa Baba mwalimu.
Naam.
Naam. Mwalimu, sijui kama utasoma Yohana 15 1 1 2 3 tuweze kuona.
Kitabu cha Yohana.
Naam.
14. Nasema 14 ngapi?
15.
15:1.
Naam.
Inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mwalimu, naomba kurudia hiyo verse. Inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu.
Naam. Mwalimu, kwa hivyo tunaona kuna kumtegemea Yesu Kristo.
Naam.
Kwa hivyo tusipokuwa attached, tusipokuwa tumejiweka ndani ya Yesu Kristo mwalimu, ni kana kwamba yale ambayo tunafanya yatakuwa ni teolojia kutoka hapa chini.
Naam. Naam.
Tutakuwa tumetangulizwa binadamu. Kwa hivyo lazima tuweze kukaa ndani ya Yesu Kristo ili aweze kutuunganisha kama vile ambavyo nimesema.
Naam.
Tusipofanya hiki mwalimu, kutakuwa na shida. Shida ni kwamba tutaangamia mwalimu.
Kweli.
Kwa hivyo lazima tuweze kumtegemea Yesu mia kwa mia.
Naam, ili aweze kutupea imani ama wokovu, ambapo mwalimu 14:12 Ufunuo Yohana inasema hapa ndipo penye ya watakatifu ambao wazishikao na imani ya Yesu.
subira amri za Mungu Naam.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu, tumeweza kuona jinsi ambavyo tunaweza kukaa ndani ya Yesu. Washirika wa uungu na neno lao, Biblia ni kama sumaku, wasipopingwa watatuvuta kwao. Sauti ya Mungu inazungumza nasi kupitia neno lake, na kuna sauti nyingi ambazo tutazisikia. Lakini Kristo amesema tujihadhari na wale watakaosema Kristo yupo hapa au yuko kule. Basi tutajuaje kwamba hawana ukweli kama tusipoleta kila kitu katika maandiko? Ni swali ambalo linaulizwa.
Na kisha ni lazima tuyasalimishe maoni yetu wenyewe kwa yale yaliyowasilishwa katika neno la Mungu. Mwalimu, unajua wakati mwingine tunakuja na dhana zetu ambazo ni potovu.
Naam.
Na Biblia inapotuangazia tunakataa, tunasema ni hivi na hivi na hivi.
Naam.
Kwa hivyo Biblia inapokuangazia ni vizuri uweze kufanya hima kujua, je, ni wapi ambapo ninakosea, na uweze kumwendea Yesu Kristo ambaye anaweza kukubadilisha. Na anakapokubadilisha utakuwa unapenda mambo ya juu, hautapenda mambo ya chini.
Na utakuwa mwalimu unasikia Yesu yuko pale, unakimbia pale, Yesu amekuja pale, unakimbia. Lesoni imesema tujaribu kila neno. Mwalimu, Biblia 8:20, kitabu cha kinasema tujaribu kila.
Ukisoma katika mwalimu Isaya 8 inasema waenende kwa
Isaya 8:20 sheria na ushuhuda, hawasemi sawasawa na neno hili, hakika kwao hamna asubuhi.
na shuhuda, iwapo basi hakuna Na mwalimu, hilo ndio himizo ambalo tungependa kukuachia popote ulipo. Wiki ijayo kama vile ambavyo tumesema ni robo nyingine mpya, na kuomba uweze kuwa pamoja na sisi ili tuweze kuanza pamoja. Mpaka wakati huo tutakamilisha kwa ombi. Mwalimu, sijui kama utatubariki kwa ombi.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu, asante kwa wema wako. Bwana wetu, umetulinda, ukatuhifadhi na ukatutunza na kutufundisha tangia tulipoanzia robo hii ya lesoni hii. Saa hii Mungu tunaenda kuitimiza. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kunyunyizia maji kila ambacho tumeweza kujifundisha, na kama kuna kitu tumesema ambacho hakiendani na mpango wako ama na ukweli, Bwana tunaomba msamaha, ukaweze kukiondoa nyoyoni zetu na utusamehe na kutusafisha dhambi, sababu sisi ni viumbe vidhaifu tu. Tunapoendelea kujifunza mengi, Bwana tunaomba utuvunulie mengi ili tuweze kuwa na akili hapana katika uelewa wa wokovu wako. Tunaomba hayo ni katika jina la Yesu, tunaomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.